Na hujambo na karibu katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani, tupate kufahamu ni kipi kimejiri ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe, na tuanze kuangalia habari za hapa nyumbani ambako klabu ya Simba hii leo imetambulisha rasmi kocha mpya Zoran Manojlovic ambaye amekuja kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin aliyetimuliwa baada ya kushindwa kufikia malengo ya klabu hiyo kwa msimu uliomalizika. Kocha Zoran baada ya kutambulishwa amesema atahakikisha anarejesha mataji ya Simba walioyapoteza msimu huu pamoja na kuifikisha timu hiyo nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in Champion League, have two semi-finals, 4 quarter-finals.
Simba ni klabu kubwa Tanzania. Ni changamoto kwangu kwa sababu pia inashiriki klabu bingwa Afrika. Kwa sababu nimewahi kucheza michezo 56 ya klabu bingwa. Niliwahi kushiriki nusu fainali 2, robo fainali 4.
I don't yet have the final, maybe in the future.
Sijawahi bado kushiriki fainali za klabu bingwa. Labda hapo baadaye.
And challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs when I spoke, it's play the champion.
Na ni changamoto kwangu kucheza klabu bingwa mara moja zaidi, kwa sababu kila klabu ninapoongea tayari wameshashiriki klabu bingwa Afrika. Na pia nimekuja hapa kuonyesha changamoto, kuufanya msimu huu kuwa bora kuliko msimu uliopita kwa Simba.
And also come here to challenger, to work and be one year more better than last year for the Simba.
Na baada ya kumtambulisha kocha mpya, uongozi wa klabu ya Simba hii leo umetangaza eneo ambalo watakwenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya na michuano ya kimataifa hapo baadaye mwaka huu.
Muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi.
Na tukitoka hapa Dar es Salaam na tuelekee makao makuu ya nchi ambako matajiri wa zabibu Dodoma Jiji Football Club wameendelea kutikisa kwenye anga za usajili ambako hadi sasa wameshanasa saini za nyota watano kati ya 10 waliopanga kuwasajili ili kukiimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Miongoni mwa nyota ambao tayari wamemwaga wino mpaka sasa kukipiga na Dodoma Jiji ni mlinzi Aman Kiata kutoka Coastal Union ya Tanga na mshambuliaji Paul Peter kutoka Azam FC. Mwenyekiti wa kamati ya usajili Dodoma Jiji Frederick Mwakisambwe ameweka bayana idadi ya wachezaji ambao wamefanikiwa kuwanasa mpaka sasa.
Mwenyekiti wa kamati ya usajili Dodoma Jiji FC Frederick Mwakisambwe anaweka bayana idadi ya wachezaji waliofanikiwa kunasa saini zao.
Tumefanikiwa ku release, kuachia wachezaji ambao tumeshafikia nao makubaliano ya mwisho, akiwemo mchezaji Collins Opare raia wa Ghana, lakini pia mchezaji Christian Ziga naye raia wa Ghana. Hao wote wawili wanatoka timu ya Biashara. Lakini pia tumefanikiwa kumsajili mchezaji Nandi Bangala, huyu ni Mkongo. Pia tuna usajili wa beki eneo la nyuma kabisa mchezaji Amani Kiata kutoka timu ya Coastal Union, tayari tumeshamtangaza. Lakini pia tunaye mshambuliaji Paul Peter akitokea timu ya Azam. Kwa hiyo kwa wakati huu saizi tumesha kuwa na wachezaji wapatao watano ambao ni wapya kabisa.
Mwakisambwe anaeleza bado mawindo yanaendelea na sasa wanajikita kwenye eneo la ulinzi.
Tutaboresha eneo la golikipa, tutasajili wachezaji pia, tutaongeza nguvu eneo ile, wachezaji mmoja wawili, na ikiwezekana ikibidi hata watatu. Tutaangalia na tunavyosajili tunajaribu pia kufanya mapitio ya taarifa ya mwalimu.
Matajiri hawa wanatarajia kuingia kambini Julai 15 siku ya Ijumaa ili kujiwinda na msimu ujao wa ligi, huku lengo lao ikiwa ni kumaliza nafasi 5 za juu.
Muda si mrefu, nadhani siku 3-4 mbele, rasmi tutaanza kambi yetu kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2022 na 2023, na matarajio ya wachezaji hao wapya ambao tunawatangaza Watajiunga na kambi yetu mara moja.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Na timu ya Coastal Union imesema kutokana na usajili wa wachezaji wazuri wanaendelea kusajili, wana imani msimu ujao wa ligi utakuwa mafanikio makubwa kwao ukilinganisha na misimu yote iliyopita. Haya yanasemwa na benchi la ufundi la timu hiyo wakati wa mchezo maalum wa kuaga Abdul Sopu na Victor Patrick Akpan uliopigwa kwenye dimba la Mkwakwani jijini Tanga.
Tumeshasajili wachezaji karibia 6, lakini tunasubiria muda mwafaka ili tuweze kuwaweka wazi, lakini tayari tumeshasajili wachezaji 6 na ni bonge la surprise kwa soka la Tanzania, kwa sababu tumefanya usajili mzuri msimu huu. Naomba niwapongeze kamati ya usajili, niwapongeze uongozi kwa kazi ambayo wameifanya katika kipindi hiki cha usajili.
Washukuru sana vijana wangu Victor pamoja na Sop kwa kazi kubwa walioifanyia Coastal Union mpaka leo wanaondoka kwenda sehemu nyingine. Ni sehemu ya maisha ya mpira.
Mwisho wa siku ni lazima kuagana kuwepo, kwa sababu haya ni maisha, mpira ni maisha yenu, na sisi klabu siku zote kazi yetu ni kutengeneza wachezaji. Kwa hiyo wale ambao tutafanikiwa kukaa nao hapa basi tunawakaribisha, lakini kwa Victor na Sopu niombe kusema kwamba tunawatakia maisha mema huko mnakokwenda. Msisahau Coast. Coast imewapa hatua moja kutoka ile ya kwanza ambao mlikuwa nayo.
Kwanza ni mechi nzuri ambayo kila mtu amenyosha uwezo wake. Mimi naweza sema Coast ni timu yangu, lakini naondoka, lakini nitaikumbuka.
Maisha ya mpira ndio hivyo, inaenda kule kupambana.
Abdul Suleiman Sopu amesaini kuchezea Azam FC kwa dau kubwa zaidi kurekodiwa mpaka sasa kwa wachezaji wanaocheza ndani. Lakini kama haitoshi, Victor Akpan ni siku chache tu zimepita tangu atambulishwe na kikosi cha Simba. Robo fainali ya ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inatarajia kupigwa kesho dimba la Azam Complex hapa Dar es Salaam, ambako tutashuhudia michezo minne ikipigwa kwenye uwanja huo. Mchezo wa kwanza utamkutanisha bingwa mtetezi Mtibwa Sugar ambaye atacheza dhidi ya Geita Gold, na makocha wa timu hizo wanatufafanulia na kutueleza mipango yao kuelekea mchezo huo.
Awali yoyote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika sehemu hii salama, pia kuweza kuvuka hatua ya makundi salama, na tumejipanga kumkabili mpinzani wetu Geita kwa mchezo wetu ambao utafanyika siku ya kesho. Naamini mchezo mmoja ambao utaenda kuwa mzuri na wenye ushindani wa kutosha, lakini kama mnavyojua Mtibwa tumekuja serious kupambana ama kutetea tena ubingwa wetu kwa mara nyingine tena.
Tunamshukuru tena Mungu kwa kutuwezesha kuingia kwenye robo fainali, pia kukutana na bingwa mtetezi. Ni mambo mazuri aliyozungumza mwalimu hapa. Mtibwa ni timu nzuri, miaka mingi inachukua ubingwa wa mashindano haya under 20, lakini kesho ndio mwisho wao, kwa sababu tumewafahamu Mtibwa na tunataka kufanya jambo letu. Jambo letu ni kuwatoa mabingwa, kwa sababu tumekutana nao, tunashukuru sana kukutana nao.
Mchezo mwingine wa robo fainali utapigwa kesho ni Simba Under 20 na Coastal Union Under 20, ambapo kocha wa Simba Musa Hassan Mgosi pamoja na kocha wa Coastal Union Shaban Bakari wanatamba, kila mmoja akiamini kwamba anayo nafasi ya kusonga mbele kwenye mchezo huo.
Kuanzia mwanzo mpaka kufikia hapa, timu kama ya Simba ipo vizuri kwa maana ya vijana, na maandalizi yote katika mchezo wa kesho yamekamilika na tunaendelea kuyakamilisha katika siku ya leo, ili kwa kesho washabiki na wapenzi waweze kupata burudani kutoka kwa vijana wa Simba na vijana wa Coast. Shukuru Mungu kwamba katika timu ya Simba unavyoona timu kubwa wanasema imejaa, na pia kwa under 20 imejaa, kwa maana Coast kipana. Ndio maana katika makundi umeona wachezaji wamebadilika, timu hii imecheza hii, timu hii imecheza, lakini performance na kiwango inakuwa ni kile kile. Kwa upande wangu mimi hata ikitokea mgonjwa itakuwa sio sababu kutoa burudani katika mchezo wa kesho.
Kuelekea mchezo wa kesho, vijana wamejiandaa vizuri kiakili, kimwili wako sawa. Kwa hiyo tunasubiri tu kesho, tutaenda kuonyesha mchezo ambao utakuwa ni mzuri zaidi.
Robo fainali nyingine itazikutanisha Azam FC na Polisi Tanzania, mchezo ambao utakuwa ni watatu kwa siku ya kesho, huku kila mmoja akitafuta nafasi ya kucheza robo fainali msimu huu. Makocha wa Azam FC na Polisi Tanzania kila mmoja ana imani timu yake itafanya vizuri na kusonga mbele kwenye mchezo huo.
Sisi tuko tayari kwenye hatua ya mchezo wa kesho wa robo finali. Kuna baadhi ya wachezaji kwenye mchezo wa kesho tutawakosa wawili ambao wako na shida kidogo ya injury. Lakini tuko tayari na tumejiandaa vizuri na tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu sana, ambayo Polisi tunawafahamu Polisi vizuri na tumewafuatilia vizuri kwenye mechi zao na wao pia wametufuatilia.
Lakini tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo ya juu zaidi, ambayo ya kwenda kushindana zaidi. Kwa hiyo sisi tuko tayari na tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Kwa upande wetu imekuwa ni bahati kucheza robo finali kwa sababu tulikuwa kwenye kundi gumu, lakini tulijipanga vizuri baada ya kuwa tumepoteza mchezo wa kwanza, tukasema tushinde hii miwili iliyosalia tutapata nafasi ya kwenda robo finali. Mungu akatujalia tukashinda. Sasa tuko robo finali na timu bora kabisa kwa upande wa vijana, timu ya Azam. Tumejiandaa kwa kulingana na ubora wao, na sisi tumejiandaa kurekebisha yale makosa ambayo tulikuwa tumeshayaona katika mechi zile tatu za mwanzo, na panapo majaliwa kesho tutapata mchezo mzuri na ushindi mnono.
Robo fainali ya mwisho itazikutanisha timu ya Yanga Under 20 na Mbeya Kwanza, mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkali kutokana na aina ama mtindo wa kucheza wa timu hizi. Kocha wa Yanga Said Maulidi amesema kutoka mchezo wa mwisho na Kagera Sugar atahakikisha anafanya vizuri kwenye mchezo huu licha ya kuwa anaubashiria kuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Kwa upande wa Mbeya Kwanza, wao neno ni moja, wakiamini wanastahili kufuzu hatua ya nusu fainali.
Nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuingia robo finali. Ilikuwa si rahisi sana, na timu zote ambazo zimeingia robo finali ina maana ni nzuri. Kwa hiyo tukija kwenye mchezo ni kwamba tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunacheza na timu nzuri na ni timu ambayo imeonyesha kwamba ina power play, lakini na sisi tumejiandaa na vijana wako vizuri kwa ajili ya kukabiliana nao ili tuweze kuingia hatua nyingine inayofuata.
Mechi yetu ya robo finali kesho nafikiri itakuwa ngumu sana kwa sababu Yanga ni timu nzuri. Bahati nzuri tumeona wakicheza, wana kila kitu. Kwa hatutegemei kupata mteremko kwao. Ni timu ngumu, tunawaheshimu, wanacheza vizuri, hawana makosa mengi, wanatumia sana nafasi na wanatengeneza nafasi nyingi sana. Tunaamini kwetu itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kabili, lakini tumejiandaa vizuri. Tunaamini kama tukicheza vizuri kwa ubora wetu tunaweza kupata kitu kutoka kwao.
Ni kwenye nguo ya kwanza, tarejea hapa dakika chache zijazo kuendelea kufahamu ni kipi kimejiri ndani na nje kimichezo. Mimi ni Hashim Ibwe, nikusihi uendelee kusalia nasi. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukiwa bado tuko hapa nyumbani Tanzania, sasa tuende kwenye ripoti za michuano ya Kilonga Cup ambayo inaendelea huko Bagamoyo. Jamal Abbas ametuandalia ripoti fupi ifuatayo.
Niko Mwana Karenge ndani ya Bagamoyo Kilonga Cup. Nimekwambia vituko waga haviishi. Vituko kwenye Kilonga Cup kila kukicha vinaongezeka. Nini? Leo nimekutana na mganga kabisa, lakini mganga huyu mganga msela, lakini yani msela lakini mganga. Sijui amesha kitu gani, ngoja nimhoji mwenyewe aseme. Hii nini?
Hii bwana inaitwa ziba uzibiwe.
Inaitwa?
Ziba uzibiwe. Inamaanisha ziba uzibiwe, ukitoa sisi tutachomoa.
Wewe timu gani?
Mimi Ukuni.
Kwa hiyo mnaongoza hapa mbili bila.
Mbili bila, afu mimi naweza kufanya vyovyote. Na kombe inaenda Ukuni.
Yaani wewe una uwezo kufanya vyovyote kivipi? Yani sijakuelewa.
Yaani kivyovyote, naweza kumpaisha mtu akabaki chini, akabaki juu, akabaki chini. Wajua kwa juu, wa chini kwa juu, wajua kwa chini. Uwezo nao.
Kwa hiyo mimi hapo unaweza mimi wa kuni.
Naweza kukuza kitabu ukamembamba kama mimi. Naweza kukuza kitabu kama Kinakusumbua?
mimi. Kitambi kinanisumbua sana. Nataka hebu kitoe basi niwe six pack.
Njoo pesa madafu pale.
Nije wapi?
Pesa madafu.
Unatoa vitambi.
Natoa vitambi vyote kama hivi unakuwa membamba sasa hivi.
Sasa hii ndani kuna nini?
Ndani huko.
Hapo mbona mkono wako kama vile una shake shake tu muda wote.
Ndio mkono hutaki usimame huu kama hivi. Yaani kisho yake ilikuwa usimame mwanzo mwisho.
Ukisimama
basi tunafungwa.
Bana, Ukuni na Mange Town mechi imeisha 2-1. Sawa eh? Hapa niko na makocha wa timu zote mbili.
Mimi niliamini kwenye mpira kwamba sikuamini kitu kingine chochote. Nilijua makosa ya kwanza kwenye mechi iliyopita, nikagundua kwamba nimekosea hapa, inabidi nirekebishe. Kwa hiyo nilichokifanya nilirekebisha.
Sibahatishi.
Ushanielewa? Kwa hiyo nawafundisha, naelewa. Kutoka kama hivi kwangu pia imekuwa funzo. Sasa hicho ndio nilichokuwa nakisema, natamani hata wachezaji wazawa wapate exposure, watamani kwenda ligi ambazo zimeendelea Ulaya huko, ushanielewa vizuri, kwa kupitia Azam. So anachokifanya mzee Said Salim Bakhresa,
Kwa hiyo Azam TV hakuna mpinzani.
Hamna mpinzani kiukweli, hamna mpinzani.
Azam walichokifanya hapa Bagamoyo ni kitu kikubwa sana. Nakumbuka watu wengi sana, najua kabisa watu wengi Mwanza, wapi, Bukoba, wapi, Mbeya wanatamani kitu kifanyike, kingefanyika kwao. Lakini kweli wakae tu wakijua kwamba wakae makini kwamba Azam popote ipo, inakufikia popote ulipo miguuni.
Kuhusu Azam TV mimi sina la kusema. Ninachokifanya mimi nasepa.
Nakushukuru sana Mido Laini kama si Mido Bamia kwa ripoti iliyomakinika hiyo, michuano ya Kilonga Cup ambayo inaendelea Bagamoyo. Na tugeuze sasa macho yetu kwenye masumbwi. Bondia Karim Mandonga aka Mtukazi ametamba kumpa kipigo kikali mpinzani wake Shaban Kaoneka kwenye pambano la usiku wa vitasa linalotarajiwa kufanyika Julai 30. Mandonga amesema ana uhakika wa kushinda pambano hilo na atahakikisha anarejesha heshima kwa mashabiki wake ambao wamekuwa wakimuunga mkono kwa hali na mali. Hii hapa ripoti ya Teresia Mwanga ambaye amefika kwenye kijiwe anachopatikana Mandonga na ametuandalia ripoti hii.
Morogoro wanakuambia show show, kazi kazi. Nipo katikati ya mji wa Morogoro na kunapatikana bondia maarufu, si mwingine ni Mandonga Mandonga, bondia mwenye historia yake katika ulingo wa ngumi za kulipwa.
Nimejiandaa vizuri kwa pambano linalofuata tarehe 30 mwezi wa 7 Songea, nikikutana na Shabani Kaoneka. Karim Mandonga Mtukazi anasema hivi, washabiki wangu msirudi nyuma na msinyong'onyee. Mandonga Mtukazi yeye anaendeleza kutangaza ndonga. Yani hivyo, yani tumejiandaa vizuri.
Mandonga, mashabiki wanasema maneno ni mengi kuliko vitendo. Vipi safari hii unatuahidi nini?
Karim Mandonga maneno yake anayoongea sio ya kubahatisha. Kipindi nawapiga mimi Mandonga sijajulikana, ila nilipopigwa na Magambo Christopher nikajulikana zaidi na zaidi kuwa star. Ila sasa Songea Shabani Kaoneka anakuja na jeneza lake na alikodisha na muweka yeye kwenye jeneza.
Mandonga ili afanye vizuri, kuna mwalimu ambaye anasimama nyuma yake, na hapa niko na mwalimu wa Mandonga, anamwandaje mwanafunzi wake kuhakikisha anafanya vizuri?
Nimemwandaa vizuri kwa pambano hili kwa sababu tushapoteza pambano la kwanza na Karimu na ni Christopher Magambo. Na saa tonge kupotea kwenye bakuli. So unajua tonge kupotea kwenye bakuli lazima watu washangae. Au sio? Siku zote sisi tumejipanga kuweka ndonga katika mkoa wa Morogoro, kupeperusha mkoa wa Morogoro. Tena tuna star mkubwa sana. Sio star mdogo. Huyu star ni mkubwa sana Karimu Mandonga. Tunaenda Songea. Mwambie wewe Makaoneka jeneza bebe. Ila ili jeneza inaweza kawa la yeye mwenyewe Shabani Kaoneka.
Ushindi Mandonga mimi nampa 100 100 kwa sababu siku zote watu hujifunza kutokana na makosa. Tulichofanya last time hatuwezi tukarudia tena.
Chombo imerudi gereji, sasa imetoka inaelekea Songea. Sasa kama yeye alisema kwamba atatuandalia sisi jeneza, hilo jeneza ni la kwake yeye, ataenda kuamkia mochwari.
Tambo ni nyingi, lakini tusubiri tarehe 30 ndiyo tutakapotambua, je, yanayozungumzwa ni ya kweli ama historia itajirudia. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, mimi nitakuwa kwenye kona ya Mtukazi Karim Mandonga siku ya pambano. Shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF likishirikiana na balozi wa utamaduni wa Marekani pamoja na Brogdon Family Foundation leo wameandaa mafunzo ya siku moja ya mpira wa kikapu kwa vijana kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuhamasisha mchezo huo hapa nchini.
When we started coming here, probably about 4 or 5 years ago, we were doing well projects.
Tulipoanza kuja hapa kwa takribani miaka 4 hadi 5 iliyopita, tulikuwa tukifanya programu za kuchimba visima, na kwa wakati mwingi tumekuwa tukitaka kuitawanya programu hii.
And over time, we've sort of expanded our approach. Everywhere we go, we go to a school, we do a well project, a community garden, we do academic support, and we do a basketball court.
Kila tunapoenda tunafikia mashuleni, kutoa ushirikiano wa taaluma na kuendeleza mchezo wa kikapu.
So the idea is, I think Malcolm has been inspired by NBA Africa and the NBA to support the expansion of basketball on the continent of Africa.
Kwa hiyo nafikiri mchakato huu ni kwa sababu ya kuvutiwa na michuano ya NBA ambayo ina fursa kwa Afrika. Kwa hiyo tunapenda kikapu.
So he loves the sport.
Tunataka kutoa ushirikiano kwa bara la Afrika ili nao wajivunie uwezo wa kujiendeleza ili kuwafanya nao baadaye kuwa nyota wa NBA pia.
He wants to share it with children. He knows there's incredible talent all over the continent. And so they just need an opportunity to develop so that they can be NBA stars too.
Ubalozi wa Marekani waliandaa clinics, yani mafunzo kwa vijana 150 wakishirikiana na Blackstone Foundation pamoja na TBF kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaendeleza vipaji vya vijana. Lakini swala la msingi ni kuona namna gani vijana wenye vipaji wanaendelezwa kupitia katika programu mbalimbali ambazo wanapata makocha kutoka nchi za nje na wachezaji kutoka nchi za nje.
Leo tumeshuhudia wachezaji watatu kutoka NBA pamoja na makocha wa Tanzania wakiendesha mafunzo haya kwa vijana hawa kama mnavyoona. Kwa leo tuko na watoto 150, lakini pamoja na hayo NBA Africa watafanya kliniki kama hii siku ya Jumamosi ambayo itahusisha watoto 500 hapa hapa katika uwanja huu wa JMK Park. Swala la msingi ni kuona namna gani tunaendeleza vipaji vya watoto wadogo ili kuwa na timu bora za vijana na timu bora ya taifa kwa upande wa kike na upande wa kiume. Na hapo hapo tutakuja kupata timu kubwa za basketball ambayo zitasaidia kabisa kuwa na timu bora ya taifa na kuweza kwa mashindano mbalimbali.
Na michuano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa imeendelea tena hii leo kwa mkoani Tabora, ikiwa ni siku ya pili kwenye viwanja tofauti tofauti, huku mchezo wa handball ukionyesha kuwa na mvuto mkubwa na kuibua vipaji vya wachezaji wengi chipukizi, kama ambavyo anaripoti Juma Kapipi.
Takriban ni viwanja vinne leo ndio vimewasha moto tangu kufunguliwa kwa michuano hii ya UMITASHUMTA, lakini mchezo wa handball umeonekana kuwa na mvuto zaidi na hata wachezaji wake wamechangamka sana wakionyesha vipaji vyao hapa uwanjani.
Chemka kipa. Kipa chemka huyo. Sio mbaya, nyanyuka mwanaume, nyanyuka mwanaume.
Mchezo huu ukiwa una hasira unaweza kutoka nje ya mchezo huu. Kwa hiyo ukiwa unacheza mchezo huu tulia, usiwe na hasira. Hata akikutukana mwenzio tulia.
Huu mchezo toka niko darasa la tano niliupenda kuanzia niko darasa la tano, nikatamani nijifunze zaidi, na huu mchezo ndio umenifikisha huku.
Serikali nilikuwa naiomba itukumbuke hata sisi wachezaji wa handball, maana sisi handball tumesahaulika sana, wanakumbuka sana football. Handball kwa wametusahau, wakati bila kujua handball ni mchezo mzuri tu kuliko hata football kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waje huku kwetu kuna penyewe pia watuone.
Kawaida katika michezo yoyote hapakosi kuwa na vionjo, na hapa katika uwanja wa TTC Tabora mjini kumekuwa na vionjo vya hapa na pale.
Na mwaka huu michezo UMITASHUMTA Tabora lazima tuchukue, na sisi ndio mabingwa watetezi wa kombe hili.
Basi ni hayo tu ambayo yanaendelea kujiri hapa katika viwanja vinne ambavyo vinatimua vumbi kwa maana ya michuano ya UMITASHUMTA ngazi ya mkoa. Ni maandalizi ya kwenda katika michuano ya kitaifa ambayo itapigwa hapa hapa mkoa wa Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Na makala MSHIKEMSHIKE viwanjani haina la ziada kwa leo, lakini Waswahili wanasema hivi, ukinidanganya nikadanganyika, ujue nimekudanganya uhisi kwamba umenidanganya na umefanikiwa. Naitwa Hashim Ibu, asante na kwa heri. Usiku mwema.